Wa
Hii ni hali ya kawaida.
Hali ya kawaida umeshaizoea.
Mimi nishaizoea. Alafu kile mimi kwangu sio kichambo, kwa sababu vita nilivyopigana navyo mpaka nimesimama kuwa Juma Lokole toka enzi za maji maji, yeye bado alikuwa anajitafuta.
toka enzi za maji maji,
Ehe, alikuwa anajitafuta ajue hapa kutokea. Kwa hiyo sisi tulianza na kina usipojipanga nitakupanga Dida, unamkumbuka?
Ni vuruge vuruge
Vuruga ni kuvuruge Dida, unamkumbuka? Sisi tumepigana vita nyingi wakina Mange Kimambi Dida, Kwa hiyo yeye kaongea, uzuri tu nilichopenda kaelezea, haja ni chamba. Angesema nifungue kinywa. Mimi na uhakika mimi nikifungua kinywa yeye akai. Mimi nikifungua kinywa changu Gigi yeye akai, asimami. Mimi nimeustiri mwezi. Nina mengi nimeyabeba, acheni niyapunguze ndugu zangu. Acha niyapunguze kwa sababu hata nikisema niongee mwenzangu yeye na imani yake na ya kwangu tofauti.
Wewe unakaa na Maimatha karibu. Ana vidole kama yaani Gigi jamani.
Kamwambia vidole kama nini?
Wewe utasikia nafikiri basi wewe. Mtanikumbusha Maimatha kama kwanza wewe ni umri wa mama, sio mama yangu, unatakiwa wewe bibi yangu. Mimi nitakuwa na dada kama Maimatha. Maimatha vidole kama nini?
Vidole kama tangawizi au nini?
Amesema kama majembe sio kitu gani? Haki ya Mungu Gigi, hapana jamani.
Yaani nikwambie Dida, Kwanza moja, mimi jana nilipigwa sana simu.
Haki ya Mungu.
Nilikuwa nishaanza kujiandaa kulala. Napigwa simu, kashika simu. Hebu ingia kwa Gigi. Anawachamba, akasema anatuchamba. Haya, ngoja niingie. Naingia hivi ndio nakuta anamalizia malizia. Sasa nikaona Kwanza alianza tangia mchana, kabadilisha nguo mara tatu.
Alirudi mara nyingine tena ujue.
Kavaa kijola, kavaa skin tight, karudi kavaa sijui kaunda suti ile ya usiku ndio kumalizia. Niseme tu Gigi anajifurahisha. Nikamwangalia, nikaona ni mtu ambaye ana msongo wa mawazo.
Gigi anachokiongea anasema
kwanza alishika kinywaji kilevi. Alafu tatu nikaangalia imani yake, hata kama imani yake pia wenzake wapo katika mfungo, wamefunga sasa hivi, yeye kashika kinywaji. Nikaja nikajiangalia na mimi nipo kwenye mfungo, ni muda ambao nitakiwa nimemaliza tarawih nisome dua, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku kuisha salama. Nikamwachia tu, nikamshtakia Mungu, nikasema ngoja nimwache.
Yeye Gigi,
kama yupo kwenye mfungo na anakunywa pombe basi nimwache.
Na mnukuu Gigi amesema hivi, yeye anaomba mumpumzishe yeye pamoja na mtoto wake. Au katika ugomvi wake wote nyinyi hapo sasa ongeeni na yeye kama Gigi na sio mtoto wake Maira. Yaani anachokipambania Gigi nimekielewa kwamba yeye hataki mtoto wake aongelewe, asiwe midomoni kwa Watanzania ambao kila siku Gigi Maira, Gigi Maira. Mtoeni mtoto wake kwa sababu mtoto wake anasoma, ana watu shule, walimu wanaenda wanamuuliza maswali mtoto wake, wanamuuliza mamako jana ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Kwa point ya Gigi anasema kwamba mumtoe katika swala zima la mtoto wake
Hapo hapo. Unajua kisheria sisi hatumuongelei mtoto. Hatukumfuata kwa ajili ya kumuongelea Maira. Na ukiangalia hata ile interview ambayo tumeifanya na mke wa Mojay, hatukumuongelea Maira. Sisi hatujamgusa Maira. Nashangaa hata huyo Maira kafikaje. Na ndio maana nasema hivi, Gigi anapenda kujitilisha huruma kwa Watanzania, anapenda kuongea vitu vya uongo ambavyo havipo. Hatukuzungumzia Maira. Sisi point yetu ni kwamba tulienda kumfanyia interview mke wa Mojay. Gigi na Mojay wana tofauti. Na tofauti zao zilishaisha. Unakumbuka tulishaongeaga kuhusu Gigi, Mojay ali zile shutuma za Mojay kumpiga yule mtoto, mtoto wake akumzaa. Lakini kumbe wale Mojay na mzazi mwenzio walishayamaliza. Wakawa wanaongea vizuri na serikali iliingilia kati. Sisi tulichoenda kufanya interview na tulimfuata mpaka yule dada kule alipo. Alichoonga na amesema kwamba alitumwa na familia. Tulimkuta yule binti watu mashallah amejistiri. Na ilikuwa si mwezi wa Ramadhani. Walikuwa nakumbuka wametoka kufunga suna, ilikuwa ile siku za Alhamis.
Tarejea.
Wasafi FM.